Fatasallalat tafaha ila a'dhami ibada. Ni vipi haya mambo ya kiupuuzi, ni vipi haya mambo ya kiupuuzi yameingia na kufikia hadi ndani ya ibada zetu na kutupumbaza sote waumini. Nasum, twasaumu ni kweli, lakinana la nartafi, lakini saumu zetu hazituinui kututoa pale ambapo tulipokuwa kabla ya Ramadhani, na Ramadhani inakuja saumu inatubakiza ni pale pale, hakuna mabadiliko yoyote. Hiyo ndiyo Ramadhani, hiyo ndiyo Ramadhani. Namsiku ani taam, tunafunga na kujiziwia na chakula. Wala numsiku ani tafaha, lakini hatujiziwii kutokamana na mambo ya kiupuuzi. Tajri al-ayyam baina ash-shashat, tadi'u as-sa'at baina al-maqati', tustahlaku al-a'mar fi tafasil la wazna laha 'inda Allah. Waumini, hii ndiyo hali yetu na Ramadhani tunazofunga, haya ndiyo maisha yetu tunaishi, kwamba tajri al-ayyam, masiku ya Ramadhani yanaenda, siku ya kwanza inaisha, siku ya pili inaisha, hadi mwisho Ramadhani inaisha. Tunashinda katika nini? Lipi linalotushughulisha? Ni baina ya skrini tofauti, skrini sawa, mbele ya masimu yetu, mbele ya mitandao, mbele ya matv na mengineyo. Ndugu zangu waumini, nadhiu saat, tunayapoteza masaa baina almaqati', baina muumini badala ya kutumia wakati huu kunako kheri, anautumia wakati wake kunako mambo ya kiupuuzi. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika maneno yake ya kwamba la taqumu saa, kamwe jameni kiyama hakitopata kuweza kusimama, hata yakuna as'ada nnas, hadi pindi ambapo ataonekana ni mwenye kuwa na furaha katika jamii ya watu, miongoni kwa watu ni mtu gani? Ni yule ambaye hata yakuna as'ada nnasi bidunya Lukau ibnu Luka. Mtume anasema ya kwamba huyu ambaye ataonekana ni mwenye furaha zaidi, huyu ambaye ataonekana ndiye mwenye kupewa heshima zaidi, huyu ambaye ataonekana ndiye mwenye nafasi iliyokuwa kubwa, ambaye ni mwenye maudhui za kipumbavu, ambaye ni mwenye kutengeneza content kila kukicha kwa minajili ya kuwapumbaza na kuwalaghai waumini, asema Mtume ni Luka ibn Luka. Ni nani huyu Luka? Wasema wana wazuoni, huwa saghiru fil ilmi wal aqli. Huyu Luka ni mtu gani? Ni mtu ambaye amebeba upeo mdogo, nafasi ndogo katika elimu na katika akili. Fayukhbiru sallallahu alayhi wasallam, hivyo ndivyo Mtume anatueleza na kutuambia ya kwamba annahu lan taquma saa, kwamba kamwe kiyama hakitopata kuweza kusimama hadi pindi ambapo watu kama hawa ambao jamii tunawaona kila kukicha, asimama kwenye mtandao anatengeneza content maalum, sawa ni comedian, sawa ni msanii, sawa ni mengineo katika wengineo katika watu ambao maudhui zake hizi ni zenye upotovu ndani yake, wakati mwingine hata kuchupa mipaka, akawa ni mwenye kuivunjia dini yake heshima. Huyu ndiye mtu ambaye zikaandaliwa mahfali kadhaa kwa minajili ya kuweza kumtunuku, anapewa tuzo ya heshima na kuonekana ni mtu ambaye ni mwenye ufahari. Anasema Mtume, watu kama hawa kiyama kitosimama ila baada ya wao kuisha kuonekana, hata yahuza almanasiba wal amwal, hadi pindi ambapo watu kama hawa ndio ambao watakuwa ni matajiri kabisa, ndio ambao watakuwa ni wenye kumilikiwa na mwenye kumiliki vilivyokuwa vikubwa kabisa. Ndugu zangu, walghina huwa tafihu fi ilmihi wa aqlihi, akawa ni tajiri lakini akilini mwake hakuna alichokibeba, akilini mwake na ndani ya dini yake hakuna chochote kabisa. Mata yasilu al-utashu ila irtiwai idha istaqat al-biharu min ar-rakaya waman yathni al-asaghira an muradin idha jalasa al-akabira fi az-zawaya wa in tarfa الوضعاء يوما على الرفعاء من إحدى الرزايا إذا استوت الأسافل والأعالي فقد Faqad tabat munadamatu almanaya. Anasema mwenye kusema ya kwamba pindi ambapo mata yasil, pindi ambapo jameni tutakapoiona jamii, wa mata yathni al-asaghir, au pindi ambapo watakapoonekana yasilu al-utashu ila irtiwa idha staqat al-biharu min ar-rawaya, wenye kiu watakapofika zama kuonekana ya kwamba wameshiba maji. Ni lini zama hizi zitakapokuja kutokea? Asema mwenye kusema ya kwamba pindi ambapo bahari zenyewe zitakuwa zenye kuhitajia kuchota maji kutoka katika visima vidogo vidogo. Maana yake nini? Ikiwa watu waliokuwa wakubwa, ikiwa kwamba mashekhe, ikiwa kwamba jamii itaishi na wanawazuoni viongozi wao wakubwa kabisa, wakaonekana kwamba hawa ni tegemezi wenye uwezo na mengineo kutoka kwa wale ambao wasiokuwa nafaa, wasio na nafasi katika jamii, bali hao ndipo ambapo tutakapokuja kuona mazito. Asema waman yathni al-asaghira an muradin idha jalasa al-akabiru fi zawaya, ni nani atawazuia wadogo wasifuate matamanio yao ikiwa wakubwa watakuwa wamekaa pembeni? Kwa maana kwamba viongozi wakinyamaza na kuto kuchukua hatua au kuto kuchukua nafasi zao, wadogo watafanya yale ambayo watakaokuwa wakiyataka siku zote. Wa in turfa'u alwuda'u yawman 'ala ar-rufa'ai min ihda ar-razaya, na ikiwa kwamba endapo jamii au nyakati fulani zitawainua watu ikaonekana hawa waliokuwa duni ndio watakaokuwa juu na wale ambao waliokuwa juu wakawekwa chini, basi tuelewe ya kwamba hilo ni miongoni katika misiba iliyokuwa mikubwa kabisa. Idha stawatil asafilu wal aali, pindi ambapo waliokuwa chini wakawa wenye kutaka kulinganishwa na waliokuwa juu kabisa, faqad tabat munadamatul manaya, basi tutambue kwamba hivyo kipindi hicho basi umauti imekuwa rafiki kwa yule ambaye atakayependa kuweza kuukaribisha. Maneno haya yana maana gani ndugu zangu waumini? Mtume sallallahu alayhi wasallam anatueleza katika hadithi fima rawahu Abu Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema ya kwamba sayati ala nnasi sanawatun khadda'atun yusaddaqu fiha alkadhibu wa yukadhabu fiha as-sadiqu. Mtume anasema katika zama hizi, anasema Mtume, zitakuja nyakati, zitakuja zama. Zama gani ya Rasulullah? Ni zama ambazo zitakuja ndani yake na watu ambao waliojawa na udanganyifu, au zitakuja zama ambazo zenye udanganyifu ambao uliokuwa mkubwa kabisa. Mtume anasema yusaddaqu fiha alkadhib, mtu aliyekuwa mkweli atakuwa ni mwenye kuonekana kwamba ni muongo, na aliyekuwa muongo ataonekana kwamba ni mkweli. Wayutamanu fiha alkhainu, na ataaminika katika zama hizo mtu ambaye aliyekuwa mwenye khiana ndiye ataonekana mwaminifu mkweli, na aliyekuwa mwenye khiana huyo ataonekana ndiye mkweli kabisa. Kisha Mtume anasema wayantiqu fiha arruwaibida, na zama hizo zitakazokuja, asema Mtume, atakayesimama na kuzungumza atakuwa ni mtu ambaye ni ruwaibida. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anauliza na kujiuliza, masahaba wanamuuliza, enyi masahaba, mnamjua ni nani Ruwaibida? Ni yupi huyo mtu? Na masahaba wamuuliza hivyo hivyo Mtume. Mtume anajibu anasema ni mtu ambaye alladhi yantiqu, ni yule ambaye arruwaibida ni arrajulu tafihu yatakallamu fi amri al-amma. Mtu ambaye ni Ruwaibida ni mtu ambaye aliyekuwa mpumbavu, aliyekuwa mpuuzi, ambaye anayezungumza juu ya mambo ambayo yaliyokuwa makubwa, mambo ambayo yaliyokuwa mazito kabisa. Ndugu zangu waumini, huyu ndiye Ruwaibida anayetusimulia kwaye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fattafihu huwa alhaqiru alkhasisu alladhi la qimata lahu. Mtu mpuuzi ni mtu ambaye Aliyekuwa hakir kabisa, aliyekuwa duni kabisa, ambaye hana lolote, hana thamani yoyote. Fayukhbiru sallallahu alayhi wasallam, Mtume anatueleza, anatusimulia watu kama hawa wapuuzi ya kwamba annahu sayati zamanu alladhi yantiqu fihi tafihuna, watakuwa wenye kusimama kidete kuzungumza ni wale ambao waliokuwa na sifa hii ya upuuzi. Ikiwa kwamba na vijana wetu na zama zetu zinatupelekea kuwaiga hao ambao waliokuwa wapuuzi, kuwaiga na kujifananisha pamoja na wao, kuiga na kukaa na kuwashuhudia. Hivi mnataraji na kudhani ya kwamba nyakati zitakazokuja tutakuwa na matunda gani ambayo utakayokuwa nayo? Ibadallah, enyi waja wa Allah, tambueni na mwelewe ya kwamba hina yatallu Ramadan, pindi ambapo Ramadhani inapokuja ama pindi ambapo Ramadhani itakuwa yenye kuandama, la yatallu ka shahrin abirin fi mafkarati alayam, kamwe Ramadhan haiandami kwamba ikaja kuwa ni mwezi ambao ukaondoka hivyo hivyo na ukabaki katika ajenda au katika kashkula za kwetu ambazo tunazoiandika masiku na kuweza kuyahesabu kwayo. Bali Ramadhani hiyo inayokuja, yati karisalatin minas samaa, Ramadhani yaja kama ujumbe ambao unaotoka mbinguni kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Yatruqu abwab alqulubi qabla abwab albuyut, Ramadhan yaja yapisha hodi kwenye milango ya nyoyo kabla ya kufikia milango ya majumba yetu. Allah anasema ndani ya kitabu chake Allah ya kwamba ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat. Allah anasema, ndugu waumini, enyi ambao mlioamini, mmefaradhishiwa juu yenu kusaumu kama vile Allah alivyowafaradhishia nyumati zilizotangulia kabla yenu. Lengo ni nini? Muweze kupata uchamungu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tambueni, ayyaman ma'dudat, ni siku ambazo zenye kuhesabilika kabisa. Ndugu zangu waumini, yati Ramadan liyaqula linnafsi almut'aba, Ramadhani ndiyo hiyo yaja ili kuieleza nafsi ambayo iliyochoka kabisa, iliyopata tabu kuzunguka katika dunia na kupata uchovu uliokuwa mkubwa, ikiambia kwamba ama ana laka an tahdai, ewe nafsi, haujafikia wakati kwako wewe leo kuweza kupata utulivu. Ramadhani inakuja ndugu zangu, inakuja ikieleza moyo wa mwanadamu, ama ana laka an tauda, je, ewe nafsi, ewe moyo wa mwanadamu, haijafikia wakati sasa urejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Yati Ramadan liyaqula linnafsi almut'aba, Ramadhani inakuja ikiambia nafsi ambayo iliyochoka nyuma ya dunia, nyuma ya maasi, nyuma ya mazito, ikiambia kwamba hii Ramadhani laisa zamanan yuqasu bisaati, kwamba si nyakati mtu akazihesabu akazipima kwa kupitia masaa kadhaa, la bal halatun tuqasu bisidqi rujuu, kwamba ni nyakati ambazo muumini anatakiwa ahesabu nafsi yake kwa kujirejesha kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Laisa ju'an fil batn, si njaa katika tumbo peke yake, bal yaqdhatan fi ruh, bali ni mwamko ndani ya nyoyo ya muumini. Laisa atshan fil halq, sio kiu peke yake katika koo. Muumini atambue kwamba siku za kukaa bila kula zinafika, siku za kukaa bila kunywa zinafika mchana mzima, bali atambue ya kwamba bal shauqan fil qalbi ila Allah, bali muumini atambue kwamba Ramadhani inakuja ni siku ambazo zinaoupa shauku moyo wa mwanadamu kurejea na kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu waumini, ghaira anna almu'lima, lakini masikitiko yaliyokuwa makubwa ni yapi? Anna hadha shahr alladhi khuliqa liyuqidhana, Huu mwezi ambao Allah akauumba ili utuamshe, ili utuzindue, ili utuambie muumini amka. Qad asbaha inda ba'dina mawsiman akhar min mawasimi al-inshighal. Ramadan imekuwa ni nyakati ambazo licha ya sisi kuamshwa, lakini kwa baadhi ya waumini, kwa baadhi ya Waislamu, Ramadhani imekuwa wakati huo si wakati wa wao kumrejea Allah, bali umekuwa ni wakati wa wao kujishughulisha na kushughulishwa miongoni katika mambo yaliyokuwa mazito. Na juu, twakaa na njaa mchana kucha, lakinana la nakhsha, njaa hizi hazitupi hata uoga wa kumwokopa Allah subhanahu wa ta'ala. Mbele ya Allah saumu zetu hakuna chochote. Mtume anasema rubba saimin, huenda mwenye kufunga, laisa lahu min siyamihi illa aljuu wal atash, huenda mwenye kufunga asije akaambukia chochote mbele ya Mola wake ila kiu tu peke yake. Alishinda tu akunywa maji, alishinda na njaa, wala hakuna chochote mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na mwisho kabisa nihitimishe khutba yangu nikisema ya kwamba ndugu zangu waumini, vichochezi vya upuuzi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni vingi mno, falidha athari yake ni kubwa kabisa. Yuridu Allahu, Allah subhanahu wa ta'ala anataka kwetu kuweza kutusamehe dhambi zetu. Allah anataka kwetu kuweza kutuongoza ndani ya Ramadhan, lakini wayuridu alladhina yattabi'una ash-shahawati an tamilu mailan azima, lakini wapuuzi hakuna chochote wanachokitafuta kwetu ili tuweze kupotea katika njia ambayo iliyonyooka. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wad'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijab. Tumtake Mola wetu msamaha, kwani yeye ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa huruma.